Thibiti katika historia kuwa lilitoka kundi la Waarabu wa kabila la Bani Asad ibn Khuzaima, walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa lengo la madhumuni la kusilimu na kuingia katika Uislamu. Kama tunavyofahamu, mtu anaingia katika Uislamu bishahadatain, kwa kutamka zile shahada zake mbili. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake baada ya kuja makabila haya ya Waarabu kusilimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qalatil a'rabu amanna, wamekujia mabedui kutoka sehemu mbalimbali na wamekwambia kuwa wameamini. Qul, waambie, lam tu'minu, kuwa hamjaamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni tu kuwa ni Waislamu. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hajawataka watamke tamko la kuwa wameamini, bali waseme kuwa ni Waislamu. Subhanallah, tunapata ilmu kubwa na ufahamu mkubwa kuwa kuna tofauti baina al-iman wa baina al-islam. Imani ni jambo jingine na Uislamu ni jambo jingine. Hivi ni vitu viwili tofauti, na ndio maana Waarabu hawa wa Banu Asad walipoambiwa na Qur'an al-Karim, qulu aslamna la taqulu amanna, semeni tu mmesilimu, mshaingia katika Uislamu. Maana Uislamu ni shahadatain, kitendo chako cha kutamka shahada mbili tayari unahesabika ushaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, nimeamrishwa nimetakiwa mie nipambane na watu mpaka waseme kuwa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kwa hiyo kitendo chako cha kusema la ilaha illa Allah tayari ushakuwa Muislam. Ama mambo ya imani, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia mabedui wale, bado imani haijaingia katika nafsi zenu, lakini si makafiri, ni Waislamu. Subhanallah, mabedui hawa waliudhika sana, walihamaki sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bima fi sudur, anayajua zaidi yaliyomo ndani ya nafsi zao, kwa sababu yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, waliyatamka kwa ndimi zao yale ambayo kwamba hayamo katika kulub zao, katika nafsi zao, katika vifua vyao. Hivyo Uislamu unakubali matamshi yako utakayoyatamka maadamu umesema la ilaha illa Allah, tena wewe na moyo wako, ikiwa unasema kweli, ikiwa huna ikhlasi, hadha bainaka wa baina Allah, hii ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini itabakia shahada yako kuwa ni Muislamu. Kubwa watukufu katika Uislamu, katika kisa cha hawa watu waliudhika sana walipoelezwa maelezo hayo kuwa nyinyi ni Waislamu tu na bado hamjawa watu wenye imani. Wakasema, wakaja tena wakamwambia, tukutolee kiapo gani ya Rasulullah ili utuamini kuwa sisi ni waumini tumeamini? Ndipo hapo Qur'ani al-Karim ikashuka, Allah akamtaka mtume wake awaulize na awaambie, atuallimuna Allah bidinikum, vipi nyie mtaka mumsomeshe na mumfundishe Allah subhanahu wa ta'ala imani zenu na dini yenu? Atuallimuna Allah bidinikum, mtaka mumsomeshe na mumfundishe Allah subhanahu wa ta'ala dini yenu? Allahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, kwani hamjui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana ilmu na anajua yote yaliyopo juu mbinguni na yaliyopo katika ardhi. Wallahu bikulli shay'in alim, Allah anajua kila kitu. Basi mkishakubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu, kubalini kuwa nyinyi ni Waislamu, bado hamjawa na sifa ya imani. Imani jambo jingine. Subhanallah, waliposomewa Qur'an, waliposomewa aya hii kuwa Allahu a'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, anayajua ya mbinguni pamoja na ya ardhini, wakanyamaza kimya na wakakubali na wakayakinia kuwa sisi ni Waislamu na imani ni jambo jingine. Na ndio maana watukufu katika Uislamu, tofautisha baina ya Uislamu na tofautisha baina ya imani, kama alivyotofautisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kama ilivyotofautishwa na Qur'an al-Karim, innamal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, hakika waumini wa kike na waumini wa kiume na Waislamu wa kike na Waislamu wa kiume. Na ndio maana tunasoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati ule anazini akiwa na imani kamili iliyokamilika. Si kwa kuwa kafiri kashakufuru, la, imani yake imepungua na imeondoka, hana, lakini Uislamu wake utabakisha kuwa anao. Maana Uislamu ni kushuhudia alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Allahu a'lam. Anayekuja akasema anataka kusilimu, tumsilimishe, kama anasema kweli, kama muongo, kama ana ikhlasi, Allahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua zaidi, lakini Uislamu unakukaribisha na tuko tayari kukusilimisha ukiwa unasema uongo, ikiwa si mkweli, Allahu a'lam. Ya Rabbi, ulio juu mbinguni uliotukuka, tunakuomba usisafishe nyoyo zetu na utupe imani iliyo kamili ya Rabbal alamin.
Endelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.